Shalom, shalom. Leo tuna mada mpya kabisa. Mada hii inahusu tatuu na maana zake kiroho. Naitwa Brother Musa wa Muyo TV. Hivi unajua kwamba tatuu zina maana yake kiroho? Yes, watu wengi bwana hawajui. Na watu wengi wamepata mashambulizi ya kimapepo kwa sababu ya tatuu walizonazo mwilini mwao. Yes. Kwa tafsiri nyepesi tunasema tatuu ni milango ya kupeleka mwili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anavyochora tatuu fulani anafungua huo mlango wa kiroho katika ulimwengu wa roho, ili ile roho mbaya inayohusiana na hiyo tatuu au iliyobebwa kwa ishara hiyo iweze kumwingia mtu na kumtengenezea umiliki au kuingiza bahati mbaya au kuingiza mikosi, laana na majanga kwa ujumla. Yes, ila sio tatuu zote kwamba zina maana mbaya. Hapana, kuna tatuu nyingine hazina maana mbaya kabisa. Na wengine bahati mbaya sana wanachora tatuu kwa kutokujua, ila wengi wanajua. Wengi wanajua. Japokuwa watu wanadhani kwamba watu hawajui. No, tatuu zina maana na wengi wanajua maana yake. Sasa kuna wengine wanajua kabisa hii ni maana mbaya, lakini kuna roho zinawasaidia au zinawapush kufanya hivyo. Na hata wanajua madhara yake, lakini hawajui nini wafanye. Tayari wameingia kwenye ule mtego. Wengine hawajui, lakini wana hizo tatuu zenye maana mbaya. Yes, na huo zina maana mbaya na zina madhara. Lakini ndo tatuu nyingi, acha hizo nzuri. Kuna tatuu nzuri. Mtu anachora tu ua, japokuwa inategemeana pia hilo ua la aina gani na liko kwenye sehemu gani ya mwili. Yes. Kwa hiyo kiufupi tatuu tunaweza kusema ni mtego wa ibilisi, mtego wa shetani kabisa. Ndio maana kwa wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Mungu alikataza kuchora tatuu kwenye miili yetu. Tuangalie tatuu chache kama mfano, na nyingine nitakupa maana yake moja kwa moja, nyingine nitakupa maana tutakapowasiliana kulingana na aina ya tatuu ambayo ulitamani kufahamu maana yake. Ya kwanza, mchoro wa fuvu. Kuna skull and bone. Kuna ule mchoro wa fuvu na chini una mifupa miwili imetengeneza X. Hii ni shirika fulani ya taasisi fulani au chama fulani cha kishetani kinaitwa Skull and Bones. Hichi ni chama kama kinachofanana na Freemason. Ni ishara ya kichawi. Kwa hiyo wanaochora tatu huu wanatengeneza mlango wa roho za mauti. Ndio maana ukifuatilia watu wengi wenye tatuu za mtindo huu wote actually utagundua wanajihusisha na mambo ya hatari, mambo yanayokatazwa na serikali, yanayokatazwa na jamii, wao ndio hujishughulisha nayo. Mambo ya ujambazi, madawa ya kulevya, ukahaba, watu wanaopenda ugomvi, wana hasira sana, na wengi wao wanapenda kufanya vitu fulani vya kijasiri ambavyo lengo lao ni baya, kwa ajili ya kujizoeza, kujitrain kwa ajili ya kufanya mambo ya uhalifu, na wengi wao wamekata tamaa. Kwa hiyo ni roho ya mauti inamkalia mtu, ndio anaifungulia mlango au anaionyesha kwa watu kwa kuchora ile fuvu. Na wengine wamejiingiza hadi kwenye roho ya ushoga, pia ina ishara hizo. Kwa ni mbaya ile. Ni roho inaingia kwa ajili ya kumdrive mtu afanye mambo ambayo sio mazuri, hayakubaliki mbele za Mungu na hata kwa jamii. Tatuu nyingine ni mchoro wa nge. Yes, wanaochora nge pia wana roho ya uchungu na mauti, roho mbili. Ni watu ambao kiukweli wameshindwa kuondoa uchungu moyoni na huona fahari kusababisha maumivu kwa watu wengine. Kwa hiyo na shetani huwa anawatumia watu hawa kuharibu furaha ya watu wengine. Watu wa namna hii wanapoona mtu mwingine anateseka, ni watesaji wazuri sana. Anaweza kanatesa kwa maneno, anatesa kwa mateso ya kawaida ya physical, ya kimwili. Usiombe ukakutana na nadhani kwa nini serikali pia hairuhusu watu wenye tatuu kwenda jeshini. Unaweza ukaona hii connection. Yes, kwa sababu ni watu fulani ambao kimsingi wana roho mbaya ndani yao. Kwa bahati mbaya sana, uchoraji wa tatuu unazidi kuwa kama fashion au ujanja fulani mjini, lakini ni kwa sababu watu hawafahamu Wahusika wanafanya bila kuwa na ufahamu sahihi na hawajui kwamba sio wao, bali kuna roho za giza zinazowapelekesha kufanya mambo hayo. Mtu yeyote mwenye tatuu anaweza kukuthibitishia kwamba kuna mambo fulani kwenye maisha yake huwa anafanya bila hata yeye kupenda, ila anashangaa tu kuna nguvu inamsukuma afanye jambo na haelewi ile nguvu inatoka wapi. Ni hizi roho. Yes. Tatuu nyingine zenye maana ya mambo ya kiroho ni tatuu ya nyoka, maua, tatuu ya sungura, tatuu ya nyati, tatuu ya spider buibui, buibui pia, tatuu ya octopus. Octopus ni nini? Ni pweza. Mtu amechora paka, ina maana yake. Kobe ina maana yake. Tatuu ya pembe tatu. Yes, hao ni watu ambao wanatamani kujiunga na Freemason na wengine walishaingia humo. Ni ishara, ni moja ya saini za Freemason, katikati na jicho fulani. Ni ishara kwamba mioyo yao ipo wazi kumilikiwa au kutumiwa na shetani kwa lengo lolote, ikiwa ni utajiri yoyote. Utashangaa mtu tajiri anafanya mambo fulani, kuna matatu anajichora yana maana yake, sio bure. Aidha awe anajua au hajui, na wengi wanajua, japo anaweza akakwambia hajui. Hata ukiangalia movie zina maana yake ambayo kiroho zinahusisha na maroho fulani ya kufanya uwe maarufu, ya kufanya uwe na nguvu, lakini mwisho wake ni mbaya. Kuna tatuu nyingine za kipepeo, tatuu za madragon, tatuu ya popo, tatuu imechorwa jicho, tatuu ya mpanda farasi. Yasini izungumzie kwa sababu nimeiona mara nyingi hata kwenye huduma yangu. Ni ishara kwamba mtu huyu anakaliwa na mashetani na au wachawi wanamtumia yeye kama usafiri au ni chombo cha starehe katika ulimwengu wa giza. Haya, anatumika kusafiria, kusafirisha mizigo, kusafirisha watu. Anajichora farasi au nampanda farasi juu. Kuna tatuu nyingine za upinde na mshale. Kwa hiyo tatuu zipo nyingi hapa, kwa jumla nimekutajia 17, na nimekupa maana chache ya tatuu chache, kwa sababu clip itakuwa ndefu sana nikitoa maana ya tatuu zote. Lakini kama unataka kujua zaidi, na unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, na nitakupa pia msaada wa kiroho kutokana na madhara ya tatuu endapo tayari ameshakupata au kwa ajili ya kuyazuia. Cha msingi wasiliana na mimi.